Mkoa Mbeya linamshikilia mwalimu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Shila. Huyo ana miaka 26, ni mwalimu wa shule ya msingi Mwakaleli iliyoko katika wilaya ya Rungwe kwa tuhuma za wizi wa shilingi milioni 34 mali ya mwalimu mstaafu Gideon Ngolako Mwalujobo mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa kule Mwakaleli. Tukio hili limetokea jana tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 1 jioni huko kijiji kata ya Mwakaleli tarafa ya Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo tulipokea taarifa kwa mtu mmoja msiri akitujulisha uwepo wa huyu mwalimu Joseph Shila. Askari walikwenda moja kwa moja wakamkamata Joseph Shila. Katika kumkamata tukamkuta akiwa na fedha taslim hizi hapa zilizoko mbele ya kadamnasi hii, milioni 20 laki saba na themanini. Hizi ni fedha ambazo tumemkuta ameziweka huyu mwalimu. Huyu ni mwalimu mwenzake na huyu ambaye aliibiwa bwana Mwalujobo. Huyu mwalimu Mwalujobo amestaafu, akalipwa fedha nyingi. Lakini baada ya kulipwa hizo hela alikuwa ameshamwamini huyu mwalimu Joseph, akawa anampa ATM kadi yake pamoja na password, akawa anakwenda benki anatoa fedha. Alichokifanya mwalimu Joseph ni kuingiza ile ATM kadi ya yule baba, akaingizia kwenye NMB mobile kwa namba, kwa sababu na yeye alikuwa wakala wa kusajili. Kwa hiyo akawa yeye mwenyewe ana uwezo wa kuaccess account ya mwalimu akatoa fedha. Kwa hiyo kwa ujumla mtuhumiwa Joseph Shila amechukua milioni 34 fedha za huyu baba. Lakini katika baada ya kupata taarifa tukamfuatilia tukamkuta na milioni hizi 20 laki saba na themanini. Lakini sambamba na hilo tukakuta milioni 2 ameziweka kwenye simu, lakini milioni 5 ziko kwenye akaunti yake. Akaunti yake bahati nzuri tulipata. Hichi kinachoonekana hichi ndio ATM kadi ya mtuhumiwa. Katika humu amekiri mwenyewe kwamba ameweka shilingi milioni 5 humu ndani. Na hizi simu zote hizi tatu pia ndizo anazozitumia. Huyu bwana bahati nzuri naye ni wakala wa kusajili line za watu. Kwa hiyo hizi ana kaujanja ujanja kwa kucheza na hizi. Na ndiye aliyemsajilia huyu mwalimu ambaye ni rafiki yake. Akawa amefanikiwa kumwibia. Kwa hiyo katika fedha hizo milioni 6 na laki mbili na ishirini mtuhumiwa Joseph anasema alizitumia kwenye ujenzi wa nyumba yake. Yuko tayari na anasema yuko tayari kwenda kurudisha hizo hela kama akipata muda. Jeshi la polisi tunatoa wito wananchi kuwa makini na kadi zao za benki, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanatunza namba za siri ili kujiepusha na matukio ya wizi. Aidha, ninasisitiza kuendelea kuhakiki usajili wa laini zetu kwa kubonyeza nyota 106 reli. Itakupa option pale, unakwenda namba 2. Namba 2 ingiza namba zako za kitambulisho chako cha NIDA. Kitakuonyesha kitambulisho chako cha NIDA kinatumika kwenye line zipi ambazo umesajilia kwa hiyo line. Ukiona kwamba kuna tatizo, basi ripoti polisi kwa upelelezi wa mkoa yuko hapa, wamekuwa wakifuatilia sana na ndio hao hao wamefanya kufuatilia hivi na kuweza kurecover hizi milioni 20 zilizopatikana hapo na laki saba na themanini.